Serikali itatenga kima cha shilingi bilioni 18 kati ya shilingi bilioni 141.2 zilizotengewa Wizara ya Afya kwa ajili ya kufanikisha mpango wa afya kwa wote UHC. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa maonyesho ya siku 4 kuhusu mpango wa afya kwa wote katika eneo la Kapkatet, kaunti ya Kericho, kabla ya sherehe za Mashujaa, Naibu Rais Rigathi Gachagua alielezea kujitolea kwa serikali kuafikia mkataba wa Abuja wa mwaka 2001 wa kutenga angalau asilimia 18 ya bajeti ya kitaifa kwa sekta ya afya. Ni hafla iliyohudhuriwa pia na Waziri wa Afya Susan Nakhumicha na Gavana wa Kericho Daktari Eric Mutai.
Na benefit muhimu ya hiyo Social Health Authority ni kwamba wewe mwananchi wa chini ulikuwa unalipa shilingi 500 kila mwezi, sasa utakuwa unalipa shilingi 300. Kwa hii Social Health Authority, wewe mwananchi ulikuwa unakuja hospitali unaambiwa hii imekuwa covered na NHIF na hii haijakuwa covered. Hiyo maneno sasa tumefunga kila kitu, so long as uko na Social Health Authority itaweza kuchunga.
Universal healthcare coverage that we have launched today will speak to the lives of so many people. Hawa watu wa nyumbani who cannot afford to come to big hospitals will be handled right at the village level. And it is out of this that we want to celebrate the Kenya Kwanza government for their commitment to ensure that we get right on health. Because if we don't get right on health, then there will be no wealth in the county.
Tumebadilisha mfumo wa afya na ya matibabu kuirudisha pale nyumbani. Hiyo ni kusema ya kwamba tumepata wale watu ya kujitolea, community health promoters, zaidi ya 100,000 wamenunuliwa vifaa na serikali.
Chuo Kikuu cha Kenyatta kimesema kitaendelea kufuatilia umiliki wa hospitali ya rufaa.